Thabit Zakaria yupo kwenye line bwana, huyu hapa Thabit Zakaria, huyu hapa Zaka za kazi. Hebu mweke sawa hapo wazungumze na mzee Said hapo.
Na Mzee Said.
Hakuna linaloharibika.
Mm.
Aise babu we.
Naam, mzee Saidi.
Assalamu alaikum.
Habari yako bwana?
Salama.
Wa alaikum salamu mzee wangu. Hali vipi?
Safi bwana, kwema.
Alhamdulillah.
Zaka e.
Naam.
Kwanza unapaswa mimi uniheshimu sana Zaka.
Mimi nakuheshimu mzee wangu, mimi nakuheshimu vizuri sana. Ila unanivunjia heshima mimi na sisi timu zingine 14 za kwenye ligi.
Sasa heshima hakuna kuvunja. Unavunjaje heshima shekhe?
Kauli yako ulioitoa, umetoa kauli ya tu ya heshima.
Ya kusema kwa kwamba mimi Azamu nawapiga tu.
Hapana, umeenda zaidi ya hapo. Yaani wewe unafikiri ungesema hivyo una shida? Ungesema hivyo sio shida, kwa sababu hata Ambangile ambaye yuko naye karibu hapo, sidhani kama angekukataza kusema kama ukisema tu Azam nawapiga, isingekuwa sawa sawa.
Basi Sasa sikia basi nikwambie.
Naam,
Leo nimepata fursa ya kuongea na wewe.
karibu sana,
Nyinyi mnatuumiza sana Azam.
poleni sana.
Tena mnatuumiza mno kwa sababu si tulisema Azamu atatuletea mapinduzi ya mpira ikiwepo na kutuletea mafanikio ndani ya soka letu la Tanzania, si ndio?
Naam,
Kwa nini tunakuwa tunawabezeni? Kwa sababu kwenye mashindano ya kimataifa mnaondoka mapema, na ndio kinachotuumiza kikubwa sisi wa Tanzania, si wa Yanga si wa Simba. Na ndio maana unakuta sisi watu wa Simba, sisi watu wa Yanga tukianza kuongea tunawabeza. Kwa sababu ukiangalia zaidi Zaka za kazi kakaangu, Azamu sio wa kuhangaika kama Simba na Yanga. Azam saizi wangekuwa wako mbali mno. Kwa nini wanahangaika? Tunakaa tunajiuliza, na ndio maana unakuta tunawatoeni. Lakini kama mngekuwa mpo katika mstari mkubwa kwa kwamba mnakwenda mpaka robo finali, mpaka nusu finali, watu wote tungewaheshimu. Lakini kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu tunaumia na sisi, kwa sababu sisi tunawatakeni nyinyi msogee, muende mbali. Haya yote yanatokana na nini? Yote yanatokana kwa sababu ya Simba na Yanga ndio wamezishika ukanda wa Tanzania. Na ndio maana unakuta hapa zote kelele za nani? Za Simba na Yanga. Lakini kama na wewe ungekuwepo kusingekuwa na hizi kelele zaka za kazi. Na ndio maana tunapiga kelele, tengenezeni timu, tuende mbele. Haya yote haya yasingekuwepo kwa sababu jeuri wasingekuwa nazo hawa watu wawili, Simba na Yanga. Lakini wanapata jeuri, wakigeuka wanajikuta wao, wakirudi huku wanajikuta wao. Kwa nini wasilete jeuri? Wanaamua tu kwa kwamba leo tusicheze, na kweli na inawezekana wachezi. Kama hivi hapa sasa tunatafuta busara, tunaomba busara zifanyike. Sasa kama Azamu angekuwa yuko juu tungeomba busara za nini? Si watajuana wao wenyewe wazee kwa wazee. Ndio maana yangu. Sio kama yani mimi naichukia Azamu au sipendi Azamu. Shekhe, imepanda mikononi mwangu. Sijui kama hili unalijua.
imepanda mikono kwako kabla sijaenda mbali sana, maana kuna mambo mengi umeongezungumza, nimekuacha uongee, lakini hapa sikuachi. Imepanda mikono kwako kwa maana gani?
Aha, sawa kabisa. Katika watu walioishughulikia kuipandisha Azam Dodoma, katika kamati zile ambazo zilizokuwa zinaisaidia Azam kupanda, nilikuwa mimi na wataja saizi, Mungu awarehemu, nilikuwa mimi, Selemani Azamu, umenielewa, Alimbaligwa, yuko bwana mmoja alikuwa anachezea nini? Anachezea Milambo, alikuwa anaitwa jina lake limenitoka. Tulikuwa tuko watu kama watano. Watu watatu tulikuwa tumetoka Dodoma, na hao wote niliokutajia wawili wameshafariki. Umeona? Tulipambana mwanzo mwisho kuipandisha Azam. Ilifikia sehemu watu hawawezi kufanya jambo lolote mpaka mimi nifike. Na ili tena yuko bwana mmoja yuko Tanga anaitwa Athmani Bakari kama sikosea, alikuwa station master pale Mkuma station Dodoma pale. Umeelewa? Hawafanyi jambo mpaka mimi nifike Zaka za kazi. Ndio tunapanga mikakati, tunapitia wapi? Tunapitia wapi? Tunaenda wapi? Tunalimaliza vipi? Tunapataje ushindi? Hili nakwambia kweli. Yupo bwana mmoja anaitwa FM, mtafute, yuko hapo hapo Azam. Atakwambia. Kwa hiyo mimi na heshima kubwa sana Azam hapo. Ila nyinyi tu ndio hamnitaki, lakini mimi na heshima kubwa sana hiyo Azamu.
Yawezekana mzee Saidi, umesikia?
Naam shekhe.
Yawezekana utakuwa ulifanya kitu katika huo mchakato kama unavyosema ni sahihi, lakini huo ulikuwa wakati wako wa kufanya kitu hicho ulichokifanya, na wengi tu walifanya, yani watu wengi tu walihusika katika timu, taasisi yoyote inapofikia kubwa, Kuna mchango wa watu wengi sana na wengine hawapati nafasi ya kutajwa.
Naam. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Kama wewe umepata nafasi ya kusema leo ni jambo zuri, lakini hiyo haihalalishi kufanya mashambulizi kama unayofanya, halafu hapa saizi unajificha kwamba timu yenu kimataifa haifanyi vizuri, haifanyi nini.
Sawa.
Hapana. Nimesema hapa kwamba wakati mwingine kuna kujiona mkubwa mpaka ukasahau na wengine, na hata mafanikio, inawezekana ukipata mafanikio sana unaweza ukamkufuru hata Mungu.
Sawa.
Yaani kuna watu wajua wanafanikiwa, wanadhani mafanikio yao ni jitihada zao tu, unafikia kipindi unamdharau mpaka Mungu. Achilia mbali na hawa wengine ambao hawajafanikiwa. Yaani mtu ambaye hajafanikiwa unamwona yeye ndio hajui anachokifanya zaidi, lakini sio tu yeye, unaenda mbali mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kiburi ambacho kinapatikana kwenye mafanikio. Kwa mimi narudi pale pale kwamba kauli zako za kwanza hazifutwi na haya uliyosema. Yes, tuna matatizo yetu, kuna namna hatujakaa sawa sawa labda. Japo uliposema kwamba matarajio ya watu ni kwamba Azam lete mapinduzi. Mapinduzi sio matokeo tu ya uwanjani. Mapinduzi, ukizungumza neno mapinduzi unaenda uwanda mpana sana, ambao katika hayo sisi tumefanya zaidi ya 80%. Hii ya uwanjani tutakuja kuifanya baadaye kwa sababu muda hauishi. Yaani kila siku tunajitahidi kurekebisha upande huo na twende mbele zaidi. Huo tutafanyia kazi na tunakiri kwamba hatujafikia tunapotaka kwenye matokeo ya uwanjani, lakini haiharibu maeneo mengine yote ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo unapozungumza mapinduzi, sio kufika robo finali ya klabu bingwa Afrika ndo mapinduzi. Sio kuchukua ubingwa ndo mapinduzi. Hapo unapindua nini? Mapinduzi ni kuleta kitu ambacho hakikuwepo, ndio mfanya mapinduzi, ndio ambacho sisi tukifanya hapa. Nikwambie kitu kimoja, ligi ya vijana inayofanyika sasa hizi tumeileta sisi. Sisi baada ya kuanzisha academy, kukawa ile academy yetu haina timu za kucheza nazo. Sisi tukaifuata TFF, wakati ule mkurugenzi wa ufundi Sande Kayuni, Rais Tenga, kuwa na ligi ya vijana. Wakasema sisi hatuna uwezo wa kuwa na ligi ya vijana kwa sasa. Kampuni mama inayomiliki Azam SSB ikatoa fedha kupitia udhamini wa maji ya Uhai, mashindano yakaitwa Kombe la Uhai, na mashindano ya vijana yakaanza mwaka 2008 kwa ajili ya Azam FC. Ndio mapinduzi hayo. Sasa hivi unazungumzia kila timu inawaza kuwa na uwanja. Singida wanazindua uwanja wao juzi hivi karibuni. Ni sisi baada ya kuhamasishwa na Azam Complex. Hayo ni mapinduzi pia. Usijifiche kwamba tulikuwa tunategemea Azam lete mapinduzi, lete mapinduzi, alafu wewe unachagua kidogo kidogo tu cha uwanjani. Ni muhimu sana matokeo ya uwanjani, lakini haifuti neno mapinduzi. Unapotaka labda usitumie neno mapinduzi ndio itakuwa unaleta maana. Lakini ukishirika neno mapinduzi, tumefanya mapinduzi makubwa sana kwenye mpira wa Tanzania, na unatakiwa tuheshimu kwa hilo. Hutakiwi kututaja kama ulivyotutaja na kutusema kama ulivyotusema, wakati mpaka Mangila na kuzuia haikuwa sawa sawa.
Kwa hiyo Mzee Saidi bwana afute kauli yake bwana.
Ni kuua brandi za watu wengine na kuharibu sifa ya timu na timu zingine kwa ujumla kwenye ligi.
Sasa babu, sasa babu,
Naam.
umenitosha.
Asante sana.
Umenitosha. Kwa sababu unajua muungwana au mtu mzima akivuliwa nguo huchutama.
Asante sana.
Ndio.
Naam.
Haya unayoyasema hata mimi nilikuwa siyajui. Kumbe ligi nyinyi vijana under 17 mmeianzisha nyinyi Azam.
Under 20, under 20, under 20.
Under 20. Kweli mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu, ni mapinduzi mojawapo na tunayafuatilia na tunayaangalia, na hasa hususan mimi napenda sana kuangalia vijana.
Naam.
Nikisikia ligi ya vijana mimi napenda sana kuiangalia kwa sababu ndiko kwenye mpira, si ndio babu?
Naam.
Kwa hiyo mimi nimekubali na umenitosheleza. Sio mapinduzi lazima uende klabu bingwa. Huo ndio wanaume wa kuongea. Sio mnakaa mnajificha ficha, mnapojificha mambo mengine tunakuwa hatuyajui. Sasa unaona nimekuchokonoa umekuja babu. Bila kuchokonoa huwezi kuja. Kwa hiyo nimekuchokonoa umekuja shekhe.
Haya mambo Mzee Saidi yako wazi siku zote. Ni swala umechagua kusikia nini.
Mimi nilikuwa
Yaani unajua umechagua kusikia nini ndio jambo la msingi. Yaani kama hujaamua kuchagua kusikia kitu, hata waseme vitu wewe huwezi kuelewa, si umegeuzia sikio nyuma, huwezi kusikia.
ndio. Mimi
Lakini haya ni mambo ambayo yapo, na anyway, kama watu walikuwa wajui basi ndio wamejua hivyo.
Na watu wengi mimi sikufichwa walikuwa wajui, kama walikuwa wanajua ni wachache sana, ikiwemo mmoja wapo mimi nilikuwa sijui, umenelewa?
Okay.
Kwa hiyo mimi babu nimefurahi sana.
Okay, basi ndio iko hivyo.
Kwa hiyo nitachukua namba yako hapo, sio kasema na kuomba futari, maana nyinyi mkawii. Sema bana mzee Saidi kesha niomba futari. Mimi nitachukua namba yako kwa sababu mimi ni mtu wa kupenda football.